Kwamba Bwana Yesu alikuwa na viatu vya upako wa ujasiri na moyo wa ushujaa. Hakuogopa zile kelele, hakuogopa yale magari yaliyokuwepo, na wala hakuogopa ule umati wa watu uliokuwepo. Unapotaka kufanya vitu vikubwa, unatakiwa kuwa na viatu vya ujasiri, unatakiwa kuwa na moyo wa ushujaa. Usisikilize kelele au historia ya maneno mengi watakayosema, mbona ndugu zako wote wameshindwa. Unapotaka kufanya mtihani ili ufaulu, usisome document au maelezo ya wengi waliofeli, jifunze kwa waliofanikiwa. Jamani, haleluya! Kwa hiyo sio tukio la kwenda haraka haraka, lazima upate picha ya mazingira yaliyokuwepo. Alafu jamaa anatokea ni kama amekurupuka. Imani aliyokuwa nayo ni tofauti ya imani ya wanadamu. Kwa hiyo ukiwa na Yesu ndani yako, tunategemea ukawe na imani ya ukichaa ambayo haihitaji ustaarabu, haihitaji usafi. Hiyo akili haihitaji kulembwalembwa, hiyo mipango haihitaji kujadiliwa na kila mtu. Unahitaji kwenda na kufanya katika jina la Yesu. Kwa hiyo Biblia inasema akaligusa jeneza, akasema kijana inuka, na watu walipatwa na mshangao. Ndio maana anasema alikuwa na ujasiri, alikuwa na upako wa kibali cha kusikilizwa, alikuwa na ile neema ya akifika mahala basi kile kibali kinafanya kila mmoja anasema sikilizeni, kuna kitu atakifanya huyu. Manake kuna watu huenda walitaka kumzuia, lakini kuna majamaa walikuwa na imani ya kwamba wewe subiri, ukiona Yesu amefika hapa, tuliza boli, kuna jambo atalifanya. Aliwahi kwenye harusi ya Kana, kitabu cha Yohana, Biblia inasema maji yalikuwa, divai ilikuwa imeisha, wakaanza kuhangaika wanafunzi, tufanyeje? Lakini mama yake Yesu alikuwa anamfahamu, akasema sikilizeni niwaambie, mkamwambie Yesu atakalowaambia nyinyi fanyeni vivyo hivyo. Na Yesu alisikia, akamwambia mama, mimi na wewe tuna nini? Wakabishana kidogo pale, lakini Biblia inasema wale wanafunzi walimsikia mama wa Yesu anachosema ya kwamba atakalowaambia lolote fanyeni. Biblia inasema Yesu akawaambia, kwa kuwa divai imeisha, cha kufanya jazeni maji kwenye mabarasi, halafu mpelekeni kwanza mkuu wa meza. Biblia inasema mkuu wa meza alipoonja yale maji akagundua hii ni divai tamu kuliko divai ya kwanza. Akasema, imekuwaje mmeleta tamu mwishoni, halafu mbaya mlitanguliza mwanzoni? Hii ni kwa sababu ufalme wa Mungu juu yako, maanake maisha yako ya kesho ni mazuri kuliko maisha ya leo. Katika kitabu cha Hagai Biblia inasema utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Maana Biblia inasema